Nondo Mwamnyeto waendelee kumvumilia, kwani hawa wachezaji ndio waliopiga comeback ya kibabe kwenye mechi yetu ya Simba. Wachezaji hawa waliwauzi jana ndio hawa wachezaji waliotoa kimasomaso. Brother, kuteleza sio kuanguka. Yanga bado wana timu bora, wajipange, wasitoke mchezoni, bado wanaongoza pointi 2. Yanga wasitafute mchawi nani, timu bado wanayo, wanatuongoza pointi 2. Pointi 2 sio ndogo. Timu yetu ya Simba mimi naijua,
Kwamba huwezi kuiamini.
Timu yetu ya Simba haiaminiki, muda wote, wakati wote mambo yanabadilika. Kwenye ubingwa tulishakata tamaa na tulishakubali, lakini kwa matokeo ya jana yameturejesha mchezoni.
Hapo unaona ubingwa kuja kwenu?
Ubingwa kusema kwamba tunaupata sisi bado 50 kwa 50. Mwanzo ilikuwa matumaini yalipotea kabisa, lakini wameturejesha. Sasa hivi ni 50 kwa 50, yote anaweza kawa bingwa.
So far nataka tuzungumzie mchezo wenyewe ulikuwa namna gani? Yanga wapi walipozidiwa mpaka inafika tu wanaruhusu magoli matatu kambani kwao?
Yanga jana hajazidiwa. Hebu kwenye ukweli tuzungumzeni ukweli. Hawa jamaa jana hajazidiwa. Jana Diarra hajaumia. Diarra jana baada ya kumuona yule Mwamnyeto analeta mapenzi kwamba anaonyesha mapenzi yake dhahiri juu ya Simba, kujifunga lile bao. Diarra akaona mambo hayawezekaniki. Diarra ndio maana akaamua kutoka. Hakuna shabiki yote ambaye alisema Diarra akaumia. Of course Diarra jana alisusa, lakini kwenye ukweli mimi siungani na Diarra kwa kujivunja jana. Diarra ni mchezaji professional. Huyu Mwamnyeto anafanya makosa, viongozi wapo wanamuona wewe Diarra kuchukua maamuzi kwamba useme ujiondoe ama ujivunje, ili jambo binafsi siungi mkono. Kwenye ukweli tuongee kweli. Japo Bakari Nondo Mwamnyeto jana kaonyesha mapenzi yake ya kweli ndani ya Simba. Jana akatubeba mgongoni. Mwamnyeto jana kaonyesha uvumilivu umemshinda. Kaamua kuibeba timu yake pendwa. Of course.
Hii ndio kwa sababu ya kuachwa nje.
Mashabiki wengi wa Yanga kupitia management washamsimamisha sana Mwamnyeto. Washamwambia sana Mwamnyeto kwamba fanya kazi. Tunakujua kama una mapenzi ya kweli na Simba, lakini kwenye kazi fanya kazi. Sasa hapo anapokuja kwenye damu nzito kuliko maji, Mwamnyeto ameshindwa kuvumilia. Mwamnyeto katubeba mgongoni.
Pengine pacha Yanga wanapaswa kumlaumu Prince Mpumelelo Dube ambapo ameweza kupata nafasi nyingi na hajaweza kuzitumia.
Kwenye ukweli hem tuzungumze kweli hapa sasa. Mimi ndo nakuwa tofauti na mashabiki wengi. Wanamlalamikia Mwamnyeto, lakini wanasahau kuhusiana na nani? Wanasahau kuhusiana na Dube. Huyu Dube amekosa magoli almost 4 ya wazi wazi. Yaani magoli aliyokosa Dube hata mimi nafunga. Yale magoli ya wazi kabisa Dube alikopo atie nyavuni. Brother, hebu tukiri kwamba Dube alicheza vizuri, lakini kucheza kwake vizuri kukosa yale magoli 4, ubora wake wote umeonekana si kitu. Watu wanamnyoshia vidole Mwamnyeto, lakini wanasahau Dube. Jana Dube angefunga yale magoli kwa sababu Yanga jana kwa wanaongoza 2-1, si ndio? Angeshinda magoli yale mawili au matatu, ama zile chance zote nne angetumia. Nimeona paka Max Nzengeli jana kuna goli moja yeye na kipa akakosa kufunga. Brother, hawa nao wanastahili kunyoshiwa vidole.
Unadhani kuna kitu kilikuwa kinaendelea ndani ya mchezo wa jana?
Unajua, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Unapomzungumzia Dube, Dube kukosa yale magoli ameiangamiza Yanga. Na wana Simba wengi mechi za Yanga tunacheza, tunatia mkono.
Mlitia mkono?
Kabisa, kabisa. Na sasa hivi ishakuwa zaidi ya vita. Mechi zilizobakia zaidi ya vita, tutapambana kwa jasho na damu.
Sasa tumeona magoli yao Yanga walioyapata yote yamepatikana kwa kupitia Allan Okello. Pengine mwendelezo wa Allan Okello unauzungumzaje kwa kweli?
Allan Okello usimfananishe na yote. Allan Okello ni mchezaji wa kipekee. Ndugu yangu wa Matole, hebu nitoe angalizo. Nitoe tangazo, anayemfananisha Allan Okello Na huyu Clatous Chota Chama, hebu waambie wamchukue Okello, wachukue Chama, waende wakauze.
Ah bwana.
Watakayepata hela nyingi ndio huyo mchezaji bora, ndio mchezaji mzuri, kwa sababu naambia kizuri kinajiuza. Haiwezekani mchezaji auzwe hela nyingi, huyu mwingine auzwe hela ndogo, alafu naambia mchezaji bora. Brother, hebu kwenye kweli tusemeni kweli. Huyu unapomzungumzia Okello kila siku anazidi kuonyesha yeye ni mchezaji wa namna gani.
Sawa, lakini ukitazama Young Africans kwa namna walivyopata matokeo jana, wanaweza wakajilaumu kumfukuza kocha Pedro Gonçalves.
Kwa yule kocha kumfukuza wale Yanga, mimi nakwambia wamejitathmini. Jana Yanga wakulaumiwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto.
Sio kocha kwamba kakosa mbinu.
Hapana, wakulaumiwa jana ni Dube. Unaposema kwamba yule kocha unamlaumu kwa kipi? Kocha kapanga vizuri, unamuona Pacome kacheza vizuri, Mudathiri haya basi, kikosi kimetoka vizuri. Yule kocha ukimlaumu unamuonea na unakuwa sio shabiki. Kocha afanyeje? Ikiwa kama Mwamnyeto anaopisha mpira, Mwamnyeto anajifunga mwenyewe, kocha unamlaumu kwa kipi? Kocha afanyaje? Brother, Dube amekosa magoli manne ya wazi. Max Nzengeli yeye na kipa. Utamlaumu yule kocha kwa kigezo gani? Hem jamani, ifike wakati hem tuongeeni ukweli.
Watu wanaweza wakasema yule kocha hajawahi kukosa mchezo wa aina yoyote kupoteza katika ligi kuu. Lakini na pia jana yeye waliweza kutoa nafasi ya kwamba yeye ndo alikuwa kocha bora katika mwezi uliopita.
Anayemlaumu kocha Morin kwanza, huyo tumpime afya ya akili. Of course, unamlaumu kocha kwa kigezo gani? Timu haijacheza, timu haijatengeneza nafasi. Bakari Nondo Mwamnyeto kajifunga mwenyewe. Of course kaonyesha mapenzi yake ya Simba. Brother, hebu ambie mashabiki wote wa Yanga, wakimwacha Mwamnyeto leo, kesho Simba tunamchukua.
Ah bwana.
Kabisa. Huyu Masaranga watu wengi wanamlalamikia wana Yanga. Huyu Masaranga ni mwanachama pia mwenzetu wa Simba.
Ah bwana.
Kabisa, kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Brother, wachezaji wetu wa Simba wenye mapenzi ya Simba tunawajua. Kibabage ni mwana Simba mwenzetu. Mohamed Hussein Tshabalala ni mtu wa Yanga. Kuna mwana Simba asiyejua hili? Na ndio maana nasema huyu Mwamnyeto acheze mpira Yanga kama kazi yake. Simba ipo wataikuta. Aache mapenzi. Unajua brother, kuna kipindi fulani wana Yanga walimweka kikangoni huyu Mwamnyeto. Wakamwambia kwamba wewe Mwamnyeto tunakujua mtu wa Simba, cheza mpira. Lakini sasa inapofika kwenye mapenzi ama kwenye damu zito kuliko maji, Mwamnyeto jana akatubeba mabegani. Mwamnyeto jana akaupisha, kulikuwa kuna haja yote ya kuupisha mpira. Wewe unapokuwa beki sentafu, utapishaje mpira? Beki kazi yake ni kuokoa, sio kupisha mpira. Brother, of course watu wengi wanamlalamikia Masalanga, lakini mwangalieni Mwamnyeto.
Kipa kauzwa.
Mwamnyeto ule mpira kainama chini. Japo Masalanga naye ana makosa yake, anaita Masalanga eh?
Masaranga.
Ana makosa yake Masalanga. Magoli kama yale mawili yaliyofungwa Masalanga, na kuhakikishia brother, waombe mashabiki wote wa Yanga, angekuwa Djigui Diarra asingefungwa yale magoli.
Sawa, lakini unaonaje goli lile alilofunga Allan Okello la pili? Wengi wanasema ni offside, na ukiangalia kwenye marejeo ya mchezo ule inaonekana yule ni offside. Kwa kweli unalizungumzaje goli? Shida ilikuwa wapi?
Goli alofunga jana Allan Okello Starboy. Hebu ambie mashabiki wote wa soka warudie kwenye nini? Kwenye marejeo. Goli alofunga Allan Okello ni sawasawa goli bora alofunga Chama. Alichomoka. Brother, siku zote mimi nimenyoka. Waambie mashabiki wote mimi wananiamini. Allan Okello aliyefunga goli zuri. Hebu tuzungumzeni ukweli.
So offside ile?
Ile sio offside. Allan Okello alichomoka kama alivyochomoka Chama kwenye ile goli bora. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Unapomzungumzia Allan Okello usimfananishe na mchezaji yote. Allan Okello jana angeimbwa, ingekuwa sio uzembe wa nani? Wa yule Masaranga au uzembe wa huyu nani Mwamnyeto. Allan Okello jana alikuwa shujaa.
Sasa unaionaje Yanga sasa namna inavyo mwenendo wake ilivyo sasa hivi? Wengi wanasema Yanga ni kama mbovu sasa hivi kwa sababu performance inayoonyesha hairidhishi uwanjani. Kwa kweli unaizungumzaje Yanga, anaweza akatoboa kule katika mbio za ubingwa?
Kwanza nikiri wazi kwamba Yanga wenyewe wameturejesha kwenye mbio za ubingwa. Mashabiki wetu wa Simba tunafurahia kwamba imekuwa 50 kwa 50.
Kama kidonda bado kibichi. Brother, hebu tuweni wa kweli. Mashabiki wenzangu wote wa Simba wanafurahia kwamba Yanga kupoteza. Almost ndio kitu kizuri kwetu. Lakini tusifurahi sana.
Inawezekana Yanga wameamshwa usingizini.
Tusiongee sana maneno tukamaliza brother. Tuna mechi bado leo tunacheza na nani? Na Mashujaa. Na Mashujaa anapokuwa nyumbani kwake ni mpinzani mgumu. Mashujaa anapokuwa kwenye Lake Tanganyika ni uwanja mgumu kabisa. Brother, wanaweza kutuziba midomo hao Mashujaa. Tusiongee maneno tukamaliza. Bado hatujamaliza, bado tuna kibarua kikubwa.
Sasa pengine kwa namna ambavyo ratiba ilivyopangiliwa ya ligi kuu, kwa maana Young Africans kuanza Simba mkafata, hii inaweza ikafanyia mwe mna nguvu zaidi kwa sababu mnakuwa mnamshajua matokeo yanayoendelea sasa hivi.
Pressure ipo. Ukizungumzia pressure bado sisi tuna pressure kubwa. Yanga amechokozwa. Wachezaji wa Yanga wana jazba. Jana nimemwona engineer amekasirika. Nimeona management ya Yanga imesimama imepata hasira.
Wengi wanamwataki Diarra.
Of course Diarra jana hakuna, Diarra jana wanaweza kumlaumu mashabiki wa Yanga. Kwa sababu jana yeye angefanya kazi yake.
Kwamba pengine wangeweza kuambulia hata point moja.
Of course yale magoli yaliyofungwa jana Diarra singefungwa. Hebu ambie mashabiki wote wa Simba tusifurahi sana tukamaliza. Bado ubingwa 50 kwa 50. Nao Yanga tumwachokoza. Unajua shida ya Simba sio kupata matokeo. Shida ya Simba ni mwendelezo. Mwendelezo tunao. Mwendelezo wa kupambana na Yanga tunao.
Nasema sasa hivi Simba kidogo imejipata, Chama yuko moto, Anicet Oura yuko moto, Libasse Gueye yuko moto.
Tutaona leo kwenye Mashujaa. Tusiongee tukamaliza. Bado tuna mechi ngumu na Mashujaa. Mashujaa wanapokuwa uwanjani kwao sio rahisi. Wanaweza akatuziba mdomo.
Baadhi ya mashabiki wa Simba wamefurahi sana kuona Simba Young Africans ana michezo migumu miwili ambayo iko mbele yake katika ligi kuu ambayo ni TRA na Azam FC. Pengine ukitazama namna Yanga ilivyo na hizo mechi ambazo anakutana nazo, haziwezi kufanya Yanga kabisa apotee katika ligi kuu na kuchukua ubingwa.
Mashabiki wote wa Simba tunatamani kumuona Yanga anadondosha alama. Hebu tuweni wa kweli. Tunatamani kumuona Yanga anapata sare ama anafungwa na TRA ama na Azam. Lakini sasa matamanio na uhalisia vitu vili tofauti. Hebu kwenye ukweli sasa tuongeeni ukweli kabisa. TRA haiwezi kumfunga Yanga.
Ah bwana.
Kabisa.
Dodoma ameweza kumfunga, ashindwe kufunga.
TRA haiwezi kumfunga Yanga. Mtu anakosea njia wakati wa kwenda, sio wakati wa kurudi.
Lakini Dodoma aliwahi kufungwa na Yanga alifungwa.
Ni bora Yanga angeshinda jana, angefungwa na TRA. Lakini Yanga katika timu sasa hivi ambayo yenye uchungu, brother, Yanga Africa. Tweni wa kweli. Yanga sasa hivi ni kama tuseme kwamba mtu kamwaga chizi ama mlevi umemwagia nini? Pombe yake. Hasira zake mziwezi, brother. Yanga afungwi tena.
Ah bwana.
Kabisa. Na hata sisi Simba pia hatuwezi kufungwa tena.
Na kama ikiendelea hivi bado Yanga bingwa.
Of course, wametuacha pointi 2. Kwani sisi tuko juu yao? Bado wanaongoza pointi 2. Bado hawaji uko juu yetu.
Sasa mechi yao inayofuata Young Africans ni JKT ya katika mbio za nani za ubingwa wa CRDB pale Jena Isamuhyo. Pengine unaonaje kama Yanga wakienda na staili ambayo unayo sasa hivi?
Kwanza mimi naomba mashabiki wote wa Yanga, timu wanayo.
Timu wanayo. Sio kwamba wanawauza.
Timu wanayo. Huyu huyu Dube ambao leo hii wanamuona hafai. Huyu Bakari Nondo Mwamnyeto waendelee kumvumilia, kwani hawa wachezaji ndio waliopiga comeback ya kibabe kwenye mechi yetu ya Simba.
So leo unaonaje? Mechi itakuwa ni ngumu sana kiasi hicho au pengine itakuwa ni ya kawaida tu Simba anaweza akajibutulia leo?
Mechi kwetu ngumu. Ukija kwenye statistic bado Simba tuna rekodi mbovu Kigoma. Mashujaa washatufunga almost mara mbili kama sio mara tatu. Mashujaa washatuziba sana midomo. Na ndio maana pia mashabiki wenzangu wa Simba tusiongee sana tukafly tukamaliza. Bado tuna maswali ya kujibu leo.
Mimi nitasubiri leo jioni ndio nitafurahi. Au kama vibe nitalisubiria leo jioni. Hawa mashujaa wanapokuwa kwao wanakuwa kama mbogo aliyejeruhiwa. Isijekuwa anacheka mwisho ndio anacheka sana.
Bwana.
Hawa mashujaa washatuziba midomo mara mbili au mara tatu. Waambie mashabiki wote wa Simba, tusiongee maneno tukamaliza. Bado tuna kibarua kigumu.
Sasa unawaambia nini mashabiki wa Yanga sasa katika kipindi kama hichi ambacho wamepitia magumu?
Mimi niwaambie mashabiki wa Yanga wasitafute mchawi ni nani. Nyakati ngumu huja na kuondoka. Bado wanaongoza ligi. Wanaongoza almost pointi 2. Hawa wachezaji hawa wanaonyoshia vidole ndio hao waliotoa kimasomaso. Sisi tulimfunga Yanga goli 2 kwenye mtani. Lakini Dube na nani? Na huyu Mwamnyeto ndio waliokuja kupiga comeback ya kibabe. Hawa wachezaji ndio waliotuziba midomo. Leo hawa wachezaji ndio waliofanyaje? Walioangusha kwa aina moja nyingine. Brother, waambie mashabiki wote wa Yanga wanapobidi kufly wa fly yote.
Wasilaumiwe.
Wanapobidi kuhuzunika wahuzunike yote. Bado wanaongoza kwa pointi 2. Sisi wenyewe wana Simba wote tunahofia bado Yanga.
Bwana Pacha, nikushukuru sana.
Asante.